Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa, si wengine bali ni Winner Media, chimbo pekee ambao unakuwa unapata taarifa zote za kimichezo ambazo zinakuwa zinagonga vichwa vya habari hapa Tanzania. Nimekusogezea taarifa kuhusiana na kile kinachozungumzwa juu ya kocha mpya wa kikosi cha Young Africans ambaye anatajwa kutua ndani ya kikosi hicho kuchukua mikoba ya bwana Sead Ramovic, ambaye Young Africans wametangaza kwamba wamefikia makubaliano ya pande zote mbili kutua ndani ya kikosi cha CR Belouizdad. Uko tayari ameshatambulishwa kama kocha mkuu wa kikosi cha Belouizdad. Sasa hapa nazungumzia kocha huyu mpya ambaye ameweza kutambulishwa na kikosi cha Young Africans akitokea pale Singida Black Stars. Unaambiwa kocha huyo hana vigezo. Kwa nini na imekuwaje mpaka Young Africans kwenda kumsajili kocha ambaye hana vigezo? Nimekusogezea story kamili uweze kujua kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Ni kama Yanga kuna vitu ambavyo vinavyoendelea, pengine labda mashabiki wangepaswa kuweza kuwauliza nini ambacho kinachoendelea. Tutakwenda kujua, ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanajiri kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia si wengine bali ni klabu ya Young Africans. Bana, kikosi cha Young Africans ambacho kimetoka kuweza kumkanda mtu zaidi ya goli 6 katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kikiwa akina kocha wake wagusa achia twende kwao. Hapa nazungumzia bwana Sead Ramovic, ambapo kwa siku ya jana tuliweza kusikia taarifa kutoka katika uongozi wa kikosi cha soka cha Young Africans wakiweza kutangaza kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya kikosi chao, ambapo Young Africans walitangaza ya kwamba taarifa kwa umma juu ya kile ambacho wameafikiana pamoja na uongozi wa klabu ya soka, si wengine bali ni Young Africans, ambapo wenyewe walitangaza ya kwamba pengine ndio umekuwa mwisho wa wao kuendelea na kocha Sead Ramovic. Ikumbukwe kwamba kocha Sead Ramovic alichukua nafasi ya Miguel Gamondi ambaye aliweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha Young Africans, huku ikitajwa kwamba pengine mwenendo mbaya wa kikosi cha Young Africans ndio maana wakaweza kuachana na kocha Miguel Gamondi. Sasa kwa siku ya jana uongozi wa klabu ya Yanga umefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans inamtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia na mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa mwaka 2015-16 akiwa na USM Alger. Sasa issue haikuwa hapa kocha Sead Ramovic kuondoka, lakini issue ilikuwa ni pale ambapo Young Africans walitangaza kwamba wamemsajili kocha ambaye wenyewe hawakusema kwamba wamemtoa wapi. Walichokiandika ni kwamba kocha huyu ametoka Algeria. Sasa kile kilichokuja kutokea ni kauli ya hapa nazungumzia Singida Black Stars, wao wakaja na tamko lao wakisema ya kwamba tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi amerudi kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unalifuatilia jambo hili. Tunaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wao watulivu wakati uongozi ukifanyia kazi jambo hili ambalo limeweza kutokea. Sasa issue ikaenda mbali zaidi ya kile ambacho kilichoweza kutokea, ambapo tukaambiwa kocha huyo ambaye ametangazwa na kikosi cha Young Africans, mambo pengine yanaweza akawa ni magumu kwa upande wake, kwa sababu ya kile kinachoelezwa ya kwamba kocha huyo hana sifa za kuwa kocha mkuu katika ligi ya Tanzania. Unafahamu ya kwamba kila ligi na utaratibu wake, kwamba bana sisi tunataka hawa viwango hivi na hivi na hivi. Sasa kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu, kocha mpya wa Yanga Miloud Hamdi hana vigezo vya kuwa kocha mkuu kwenye timu za ligi kuu ya NBC. Miloud Hamdi ana sifa za kuwa kocha mkuu, na ndiyo maana hata wao Singida Black Stars hawajawahi kumwombea leseni ya kuwa kocha mkuu kwenye kikosi chao. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza kunani, unaona bana. Pengine tunaweza tukajiuliza pengine namna gani ambavyo nini kinachokwenda kutokea kwenye kikosi cha Young Africans, unaona bana. Huku Singida wao wakiweza kulalamika wakisema ya kwamba wamefanyiwa hujuma, huku tunakutana na kingine watu wanasema ya kwamba kocha hana kile kinachotajwa ya kwamba sifa na vigezo vya kuwa kocha mkuu wa kuifundisha kikosi cha Young Africans. Lakini wakati hayo yakiendelea, afisa habari wa zamani wa kikosi cha Young Africans yeye hajafurahishwa na haya yanayoendelea ndani ya kikosi cha Young Africans, na ametoa kauli yake na kuwasisitiza viongozi watoke hadharani kuweza kuwatolea ufafanuzi mashabiki na wanachama kile kinachoendelea kwenye timu yao, kwa sababu hiyo timu sio timu ya mtu binafsi, sio Azam FC, hiyo ni Young Africans, timu ya wanachama. Na nukuu kile ambacho alichokiandika Jerry Muro, anasema ya kwamba ushauri wangu kwa rais wa Yanga, nafurahi anavyosafiri nje ya nchi, lakini imefika wakati atoke hadharani aseme. Mfano kuondoka kocha Miguel Angel Gamondi yalisema mwengi, lakini kama viongozi hawakutoka na kusema kwa wanachama kwa nini kocha ameondoka, tukafunika kombe mwanaharamu akapita. Ila kwa hili watoke hadharani waseme tunataka kujua huyu kocha ni wa Singida au USM Alger. Mbona utambulisho hausemi katoka Singida? Kwa sasa Yanga inahitaji kocha mwenye historia kubwa, sio historia ya mwaka 2015. Tunahitaji kocha mwenye historia ya mwaka 2022 23. Yanga kwa sasa inahitaji kuwa na kocha kama Ibenge, Mosimane, Mokwena. Yanga sio Azam, sio timu ya mtu binafsi, ni ya wanachama. Watoke wazungumze na wanachama. Viongozi wanatukosea sana. Naifahamu Yanga vizuri sana, nilikuwa msemaji na naongea kuliko wote waliopo hapo kwa sasa. Tusifike huko. Nikitaka kuongea nitaongea kweli kweli. Kabla sijaongea wajitokeze hadharani, watuambie nini wanafanya haya. Mashabiki na wanachama tujue. Nikiamua kuongea mimi hapato tosha. Unaona bana, akiweza kumaliza hivyo hapa anazungumzia si mwingine bali ni Jerry Muro akiweza kuzungumzia kile kinachotajwa. Lakini huko unaambiwa Diarra anahitaji changamoto mpya. Uzuri yupo golikipa wa Young Africans ambaye yuko Singida Black Stars. Kwa hiyo wanasema ya kwamba Diarra anahitaji kupatiwa changamoto mpya, ni kama amelizoea lango la Young Africans na makosa yameanza kuwa ya kujirudia kwa kile ambacho kinachotokea. Kwa hiyo pengine tusubiri sasa kusikia ni yapi ambayo yatakayojiri, pengine katika dirisha kubwa Young Africans wanaweza wakafanya maamuzi. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi kwa taarifa kemkem ambazo zitakuwa zikiweza kujiri, tutakuwa tunakuwekea hapa, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Utakuwa ni sehemu ya familia ambao wanapata taarifa kama hizi na nyinginezo ambazo zinazokuja.